Mheshimiwa Rais, shikamoo baba.
Unasemaje mkurugenzi?
Baba, niko na wananchi wako hapa wa Dodoma, wadau wa stendi Dodoma. Na kama ulivyonielekeza nimekuja kuwaona na kuwasikiliza shida zao ili niweze kuzitatua. Labda kama ikikupendeza wangependa kuwasalimu tu kidogo nao kusikia, wako tayari kusikia. Ndio.
Aya, mimi niliona jana kwenye kipindi cha Cloud
Ndio.
kilichokuwa kikiendeshwa na Sasari,
Ndio.
nikawa nimeona malalamiko yao waliokuwa wanayatoa hapo,
Ndio.
na malalamiko yao karibu percentage kubwa yalikuwa ni ya msingi,
Ndio, ndio.
lakini nikakusikia na wewe baadaye ukizungumza na ndugu Sasari
Ndio. Ndio.
ukaelezea kwamba utaenda kuwasikiliza matatizo yao.
Naam. Ndio.
Mimi nakupongeza kwanza wewe mkurugenzi wa jiji la Dodoma kwa uchapakazi wa namna hiyo na kuwa mbunifu katika kuleta maendeleo katika jiji letu jipya la Dodoma, jiji ambalo ni makao makuu ya nchi.
Naam baba. Ndio. Naam baba. Ndio baba.
Lakini nawapongeza wadau wa stendi hiyo ambao jana kwa kweli walikuwa wanazungumza pointi nyingi ambazo mimi pia nimekubaliana nao.
Ndio baba.
Moja ya pointi ambayo niliipenda na ninakubaliana nao ni hili la kuruhusu watu wetu wafanya biashara wadogo wadogo kushiriki kufanya biashara hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano,
Naona wanafurahi sana.
no, hakuna sababu ya kuwa mna stendi ya Watanzania wote wa maisha yote, halafu hao hawashiriki hata kuuza zabibu hapo.
Ndio. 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 Ndio.
Tutaitangazaje?
Naona wanafurahi sana. Naam.
Halafu mtu anatoka kijijini kule, watani zangu Wagogo, ametoka kule amekuja kwenye basi, halafu anateremka pale, unamlazimisha lazima akale chakula cha shilingi 5,000.
Ndio. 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 Nimekuelewa baba, naona wanafurahi. Samahani kidogo.
Wao mamalishe lazima wawepo.
Ndio baba.
Mimi ningependa niingie pale nikale chakula cha shilingi 500 badala ya shilingi 5,000.
Ndio. Ndio, ndio.
Hayo ndiyo maisha yetu ya Watanzania. Lakini ikieleweke, hiyo stendi haikujengwa kwa ajili ya matajiri.
Ndio. Ndio.
Stendi nimeijenga kwa ajili ya Watanzania wote wakiwepo maskini.
Ndio baba.
Tuweze tukawa tunafanya kitu cha maendeleo katika nchi ya Tanzania, halafu tukajenga kwa ajili ya maisha ya watu fulani tu.
Ndio. Ndio.
Hicho ndicho sikipendi.
Kweli kabisa Mheshimiwa Rais.
Hiyo ni Watanzania wote wa maisha yote, wa level zote, washiriki katika kujitafutia riziki maeneo hayo.
Ndio.
Na ndiyo maana mimi najua umeenda kuzungumza nao pale.
Ndio Mheshimiwa Rais. Ndio.
Kwa hiyo nitafurahi siku moja mtu anayeuza juisi, anayeuza karanga, anayeuza sijui nini, anampa kwenye basi, wa kwenye basi naye anaenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ya kuteremka kila mmoja utakwenda zabibu ukazinunue za kwenye hoteli ya shilingi 6,000. Kwa hiyo hilo nimekubaliana nalo kabisa, hao vijana waliokuwa wanazungumza pointi nzuri.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Lakini la pili nimekubaliana nao kuhusu swala la daladala.
Ndio. Ndio.
Haiwezekani daladala watu wateremshwe waanze kutembea. Faida ya stendi hiyo ni lazima jiji litengeneze mazingira, watu wa daladala wawe wanaweza kufika pale, wa bodaboda waweze kufika pale, wa pikipiki waweze kufika pale, ili kusudi hata mvua ikiwa inanyesha mtu asianze kutembea na mizigo yake.
Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio.
Wapo wengine wanateremshwa pale, wagonjwa wanaenda hospitalini, sasa anaanza tena kutembea kwenda kushika daladala. Kwa hiyo mtengeneze mazingira ya kuhakikisha zile daladala zinaweza kuwa na eneo lao pale, zifike, zinateremsha watu halafu wanaendelea.
Naam. Ndio. Ndio. Sawa.
Hiyo ndiyo connection, na hiyo ndiyo maana ya capillaries katika kama mshipa ya damu inavyofanya kazi.
Ni kweli kabisa. Ndio Mheshimiwa Rais.
Kuna veini ndogo ndogo, lakini kuna aorta, kuna veini kubwa kubwa, na hiyo ndiyo connection ya maendeleo katika jiji la Dodoma.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo hilo nalo nilikubaliana nao, lakini lingine niliyokubaliana nalo ni kwa Suma JKT kuwa wanawapigisha kikivyura.
Ndio.
Hapo sio jeshini.
Ndio. Ndio.
Hao Suma JKT mmewaajiri hapo kwa ajili ya mmeingia nao mkataba kwa ajili ya kulinda usalama na wa raia wa Tanzania.
Ndio.
Hawakuajiriwa pale kuwapigisha vichura.
Sawa sawa Mheshimiwa Rais.
Na bahati nzuri Suma JKT wanafanya kazi nzuri.
Ndio.
Hawajaanzia soka, hawajaanzia stendi ya Dodoma.
Ndio.
Pale feri Dar es Salaam kuna Suma JKT.
Ndio.
Hatujaona watu wakipigishwa vichura na kuruka pale feri Kigamboni.
Ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais.
Pale kwenye feri Mwanza kuna Suma JKT. Hawawapigishi watu kikuruka vichura.
Ndio.
Sasa ndio maana nasema wewe ambao uliingia nao mkataba, nina uhakika kwenye mkataba wako hukuandika mtu akikosea arushwe kichura.
Ndio. Sawa Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo kama wanaendelea kuwarusha vichura, wanaowarusha vichura wananchi watolewe,
Sawa Mheshimiwa Rais.
wabaki maaskari wa JKT, Suma JKT wanaowahudumia watu,
Sawa Mheshimiwa Rais.
sio kuwarusha vichura. Sitaki nione watu wangu wanarushwa kichura kwenye nchi iliyo uhuru. Tulipata uhuru mwaka.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo kwa hayo mimi nilikubaliana nalo, lakini ambalo sikukubaliana nalo,
Ndio. Ndio. Sikilizeni, sikilizeni ambalo hajakubaliana na nyinyi pia.
ni hili la kuweka watu wapiga debe.
Ndio.
Wapiga madebe ndio saa nyingine wanageuka kuwa majizi na kurubuni watu wale.
Ndio. Ndio.
Hapana, kwenda pale na kuanza kupiga debe si kitu kizuri.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Kwa nini ukapiga debe? Kapiga debe la nyumbani kwako,
Sawa Mheshimiwa Rais.
lakini kwenda kupiga debe pale na nini ya hiyo si ajira nzuri.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Lakini ajira nzuri ni watu wakafanya biashara, kama wanasua, wana zabibu, wana kalanga, wana nini, huo ndio ujasiriamali.
Ndio.
Lakini utengeneze mazingira pia wale wenye vitambulisho vya mama vya vijana wa biashara ndogo ndogo, nao watengenezee maeneo fulani hapo, maeneo hapo wafanye biashara.
Ndio. Ndio.
Huwezi ukafanya biashara kwenye pori, lazima ufanye biashara kwa watu.
Wataingia 600 Mheshimiwa Rais. Sawa Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo mimi ninachotaka shirikiana nao hao vijana, na nimeshukuru umekwenda kuzungumza.
Ndio.
Hii inaonyesha pia na wewe ni kijana mzuri unayopenda maendeleo kwa ajili ya jiji la Dodoma.
Ndio.
Na mimi nawapongeza pia Cloud hao akina Sasari.
Nakushukuru Mheshimiwa Rais. Ndio.
Unajua vijana saa nyingine mnafanya mambo mazuri. Ninawapenda sana vijana kwa jinsi mnavyoshughulikia kero za wananchi.
Ndio, ndio. Na yeye Samu anasikia hapa.
Nawapongeza Cloud kwa kazi nzuri wanayofanya.
Samu anasikia anasema ana jambo moja la kusema baba.
Huyo labda anataka kwenda kugombea ubunge. Sasa mimi hilo siwezi nikalijibu. Basi nawashukuru sana, Mungu awajalie, mjadiliane nao, wasikilize vijana hao.
Mheshimiwa Rais, naenda kutekeleza sasa hivi na utaona mabadiliko makubwa.
Lakini pia wale vijana watafutie mkopo.
Naam. Sawa.
Tunatoaga mikopo ya vijana 4%, mikopo ya wakina mama 4% na mikopo ya walemavu 2%.
Sawa. Ndio. Ndio.
Jiji lako lijitahidi, kwa sababu linajitahidi katika makusanyo mazuri.
Ndio. Ndio.
Hebu wape mikopo hao vijana. Mimi nataka vijana wafanikiwe katika maisha yao na hasa katika jiji hili.
Sawa Mheshimiwa Rais. Ndio.
Basi mimi nawashukuru sana, asante mkurugenzi wa jiji, na nawashukuru wakina Sasari na vipindi vyao.
Naam.
Huwa nafurahi pia kuangalia Cloud kwa sababu wanajituma sana na wanafanya mambo yanayowagusa wananchi wa maisha ya chini.
Naam.
Basi asante sana.
Ubarikiwe sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nikisema CCM oye nakosea?
Sema tu semeni oye.
Haya, CCM oye basi hata kama.
Mnaambia CCM oye.
Haya, asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.